Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumanne ya tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2023, juma la tatu la kipindi cha Majilio, mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Waamuzi sura ya 13 aya ya 2 hadi ya 7 na aya ya 24 hadi ya 25. Somo la Injili kutoka Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 5 hadi ya 25. Wapendwa wasikilizaji, ujumbe wa neno la Mungu kwetu kiujumla siku ya leo ni juu ya kusadiki habari njema. Juu ya kusadiki habari njema. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya kwanza aya ya 5 hadi ya 25. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeti. Na wote wawili walikuwa na umri, walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukizia uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje ya wakisali, na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukizia uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana akasimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yohane. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hatakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Israeli watawarejeza kwa Bwana, atawarejeza kwa Bwana wao. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwelekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi.
Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Na wale watu walikuwa wakimngojea Zakaria, wakastaajabia kukawia kwake mle hekaluni. Alipotoka hali hawezi kusema nao, walitambua ya kuwa ameona maono ndani ya hekalu. Naye aliendelea kuashiria, akakaa bubu. Ikawa siku za huduma yake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake. Hata baada ya siku zile, mkewe Elizabeti alichukua mimba, akatawa miezi 5, akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuniondolea aibu yangu mbele za watu. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, karibuni sasa tutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Tafakari yetu itakuwa juu ya mambo matatu. Jambo la kwanza likiwa mpango wa Mungu, jambo la pili ujumbe wa malaika, na jambo la tatu imani ya mwanadamu. Kwa habari ya mpango wa Mungu, mpenzi msikilizaji, Mungu ana mpango juu ya maisha yetu. Mpango huo unaweza kuwa juu ya watu wote, lakini pia kwa mmoja mmoja binafsi. Ni wajibu wetu kutambua ukuu wake na kuzingatia kuishi kadiri ya mpango wake. Kuna maagizo mbalimbali ambayo Mungu anatupa ili kuyazingatia na kuweza kuendana na mpango wake juu yetu. Katika somo la Injili tulilolisikia hivi punde, kuna maagizo ambayo Mungu alimpa Zakaria kupitia malaika Gabrieli kwamba mtoto aliyeahidiwa hatakunywa divai wala kileo. Katika somo la kwanza yapo pia maagizo juu ya Samsoni aliyetumwa na Mungu kuwakomboa Israeli kutoka kwa Wafilisti. Nasi katika amri za Mungu tunajifunza mpango wa Mungu na tunapokea wajibu wa kutekeleza yote yatupasayo katika mpango huo. Sifa kubwa ya mtu anayetekeleza mpango wa Mungu ni kwamba Roho wa Bwana hukaa juu yake. Kama katika Injili ambapo Roho wa Bwana atakaa juu ya Yohane Mbatizaji tangu tumboni mwa mama yake. Ndivyo pia katika somo la kwanza tunaona pia ikitangazwa na malaika kwamba Roho wa Bwana atakaa juu ya Samsoni ambaye alikuwa mwamuzi wa Israeli. Uwepo wa Roho wa Bwana juu ya mtumishi wake anayetekeleza mpango wake ni jambo la kawaida ili amuongoze mtu huyo katika mapenzi ya Mungu. Kwa habari ya ujumbe wa malaika, mpenzi msikilizaji, Mungu akiwa na mpango wowote wa kipekee juu yetu, anatujulisha kwa namna yoyote anayopenda. Anaweza kutumia watu, yaani manabii wake watakatifu. Anaweza kutumia viumbe vyake vyovyote. Anaweza kutumia ndoto, maono au hata malaika wake watakatifu. Malaika ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Tumeona mara kadhaa malaika Gabrieli akileta ujumbe wa Mungu kwetu huku duniani. Katika kutimiza mpango wake wa kumkomboa mwanadamu, Mungu amemjulisha mwanadamu mpango huu hatua kwa hatua. Pamoja na kupokea ujumbe wa Mungu juu ya mpango wake kwetu, tunapokea moja kwa moja wajibu wa kutekeleza yote yatupasayo ili mpango huo utimie juu yetu. Kwa habari ya imani ya mwanadamu, mpenzi msikilizaji, mwanadamu ana wajibu wa kupokea kwa imani ujumbe wa Mungu bila kuona shaka kutokana na hali halisi ya kidunia. Zakaria alipokea ujumbe wa Mungu akatilia shaka aliposikia kutoka kwa malaika. Alitilia shaka akizingatia taratibu za kidunia kwamba kutokana na umri na utasa wa mkewe pengine isingewezekana kwamba mtoto azaliwe na Elizabeti mkewe. Jambo hili halikumpendeza Mwenyezi Mungu. Hata hivyo, kukosekana kwa imani juu ya uwezo wa Mungu hakuwezi kuzuia mpango wa Mungu, ila kunapunguza juhudi ya mwanadamu katika kutekeleza yote yampasayo juu ya mpango huo. Ni afadhali kunyamaza. Mtu yeyote anapokosa imani na kutilia shaka mpango wa Mungu, ni afadhali kabisa anyamaze kuliko kusambaza mashaka alionayo juu ya mpango huo wa Mungu. Nasi tujue kwamba malaika Gabrieli alimwambia Zakaria kwamba atakuwa bubu mpaka mpango huo utakapotimia, kwa vile alitilia shaka mpango wa Mungu. Vile vile katika maisha yetu, tukikosa imani juu ya mpango wa Mungu, ni vema zaidi kunyamaza ili tusilete makwazo kwa wengine wenye imani juu ya mpango huo. Tuseme nini basi? Mpenzi msikilizaji, masomo yetu ya leo yanatoa unabii wa kipekee sana juu ya ujio mtukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Unabii huu unatujia kama ujumbe wa Mungu kwetu kama binadamu wote. Baada ya ujumbe binafsi kwa Zakaria juu ya kuzaliwa Yohane Mbatizaji, sisi tunapokea ujumbe wa pamoja wa kuandaa mioyo yetu kwa ujio wa Kristo. Katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Waamuzi sura ya 13 aya ya 2 hadi ya 7 na aya ya 24 hadi ya 25, malaika anatangaza uzazi wa Samsoni na kwamba atawakomboa Israeli mikononi mwa Wafilisti. Ujumbe ambao unaakisi ukweli kwamba Kristo atakuja na kuwakomboa watu dhidi ya dhambi na mauti. Kwa hiyo, wapendwa katika Kristo, daima Mungu ana mpango juu ya watu wake na juu ya kila mmoja binafsi. Tujifunze kupokea mpango huo wa Mungu kwa imani na kutimiza yale yote yatupasayo katika kutimiza mpango huo. Tutakapotambua kwamba Mungu ana mpango juu yetu na tukapokea ujumbe wake juu ya mpango huo na tukaamini ujumbe huo, tutaweza kutekeleza mpango huo na kutimiza yale yote yatupasayo katika mpango huo ili tuweze kupata baraka kutoka kwa Mungu. Tafakari hii imeletwa kwenu Na mimi Frate Godfrey Frederick Mkwe kutoka Jimbo Katoliki la Moshi, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 4 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala. Tumsifu Yesu Kristo.